Zinawekewa, yaani zile za kuweka nanga kwenye meli ama kuweka nanga kwenye kile chombo cha baharini kile, kuna kamba zile. Lakini sasa katika ulimwengu wa roho kuna kamba zingine watu wanaokuonea watakapoamua kukufunga, wanakufunga ila wewe hautajua kama umefungwa, lakini utakuja kujua baadaye ukiona maisha yako hayaendi kama yalivyokuwa zamani, unaona masomo yako hayaendi kama yalivyokuwa zamani, unaona mambo yako yanaharibika sio kama yalivyokuwa zamani. Lakini leo ni habari njema kwa Yesu Kristo ambayo inakuletea leo ya kwamba kila kamba iliyofunga maisha yako tutaikata kata kwa jina la Yesu. Hebu sema amen, sema amina. Hebu pigia Yesu makofi kwa sababu amekuokoa. Haleluya. Hebu tuangalie katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 6. Samueli wa pili 22 mstari wa 6. Maandiko yanasema hivi: kamba za kuzimu zilizunguka, mitego ya mauti ile ikanikabili. Hebu sema kamba za kuzimu. Unaona hapa kuna kamba za kuzimu. Kamba za kuzimu zikimfunga mtu, hebu sema zikimfunga mtu, mitego ya mauti inamkabili, yaani anakuwa ameingia kwenye mtego wa mauti. Amen. Ukiona mtu amefungwa na kuzimu, anakuwa tayari amekabiliwa na mtego wa mauti. Anytime anaweza akaondoka, anytime anaweza akaliwa nyama na wachawi, anytime mashetani anaweza akanywa damu. Na leo kwa jina la Yesu, aliyefungwa na kuzimu ataondoka akiwa mzima kwa jina la Yesu. Haleluya! Usikilize utanielewa. Amen. Kuna watu ambao kwenye maisha unakuta kuzimu yenyewe ndio inawafunga. Kuzimu inafunga watu kivipi? Aha, ukiona mchawi ujue ni mmoja amefungwa na kuzimu. Ukiona mganga wa kienyeji ujue ni mmoja amefungwa na kuzimu. Ukiona Freemason ujue ni mmoja amefungwa na kuzimu. Ukiona Illuminati ujue ni mmoja amefungwa na kuzimu. Ukiona anayefanya kazi na madawa ya kuzimu ama madawa ya mganga wa kienyeji ama kuzimu, ujue kabisa huyu amefungwa na kuzimu. Ukiona mtu anatenda kazi kumsaidia shetani, ujue kabisa huyo amefungwa na kuzimu. Ukiona mtu hana shida, hana taabu, au unaona mtu anasikia mauti, magonjwa, magonjwa, ujue kabisa mtu huyu amefungwa na kuzimu. Na yeyote amefungwa na kuzimu leo kwa jina la Yesu, kama roho yangu ishivyo na Bwana aishivyo, atatoka bila harufu kwa jina la Yesu. Amen. Majeshi, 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 majeshi. Hebu sema kamba za kuzimu. Hebu sema kamba za zilizonifunga, ninazikata, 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 ninazikata. Hebu sema kamba za kuzimu, ninazikata. Sema tena kamba za kuzimu zilizonifunga, zilizonizunguka, ninazikata. Eleweka kwenye familia. Kumbe kuna mambo ambayo yamefanyika, familia ile ikafungwa na kuzimu. Kuzimu ni mahala ambapo ni makao makuu ya shetani, kunakokaa shetani na malaika zake walio hasi. Amen. Na wale pale hawana nguvu hata kidogo, lakini kuna namna wanavyofanya kazi. Wanafanya kazi kupitia watu, wakiamua kufanya kazi kupitia watu, wanatumia waganga wa kienyeji na wachawi na wasomaneta na wasihiri na wanaofanyia kazi wa shetani, wote huwa wanapewa mamlaka ya shetani, na kila anayefanya kazi kwa shetani amepewa kitengo chake cha kufanya kazi, na kile kitengo huwa kinawekwa sawasawa na vile mtu alivyo, na akipewa kitengo kile, kuna wale wamepewa kufunga kuzimu, kuna wale wamepewa kufunga kwa magonjwa, kuna wale wamepewa kufunga kwa malala mikosi, kuna wale wamepewa kufunga kwa kuharibikiwa na kuchanganyikiwa. Lakini leo Bwana amekuletea chombo cha Bwana ambacho kikifungua unaweka huru kwa jina la Yesu, utaweka huru kwa jina la Yesu. Bwana atakufungua leo kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna kamba za mateso, kusema kamba za mateso. Unajua kuna mtu anaweza kufungwa akateseka, akawa yani pale amefungwa ni mateso, anateseka, anateseka tu, si ili likiinuka ile linatokea, ili likiinuka ile litatokea, ili likiinuka ili linatokea. Mateso hayana mtu ambaye ameokoka ama hajaokoka. Yaani shetani Mstari wa 8, nao wakifungwa kwa pingu, wakitawaliwa kwa kamba za mateso. Narudi tena, nasema tena, nao wakifungwa kwa pingu, wakitwaliwa kwa kamba za mateso. Unaona hapa kuna kufungwa kwa pingu, kitu cha kwanza kuna pingu, halafu baadaye kuna kamba za mateso. Unafungwa kwa pingu, halafu sasa ile pingu inageuka inakuwa kamba ya mateso. Yaani unakuwa pale gerezani kwa shetani ulipo, uko katika hali ya mateso, unakaukiwa, unakosa hela, unakosa chakula, unakosa nafasi, unakosa mume, unakosa mke, unakosa mchumba, unakosa safari, unakosa masomo, unakosa ada ya shule. Na leo kwa jina la Yesu anaye ondoa watu kutoka kwenye mateso, yuko ndani ya nyumba, atakutoa kwenye mateso hayo kwa jina la Yesu. Amen. Ambia rafiki yako leo, kamba za mateso zikakatika kwa jina la Yesu, zikakatika kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi inakuwa wao wanahuzunikia mauti anytime. Inaweza kuwa magonjwa, lakini ugonjwa ule unakupeleka mpaka unaona kaburi ndio hii hapa. Yaani kuna wengine wanafungwa na kamba za mauti, ikitokea ana bodaboda ama ana gari, ikitokea mahali fulani hiyo anahuzunikia mauti. Yaani kila kitu anachokifanya kile kuhuzunika ni mateso, yaani yale ni kamba za mauti. Yaani ukifungwa nazo, kila tukio likitokea linatokea tukio la kukuua. Yaani ikitokea tu tukio fulani, kama ni ajali, kama ni yaani ametoka mjini palipojaa gari akaenda akagongea mahala fulani na gari, kumbe amefungwa na kamba za mauti. Lakini kwa gari nyingi anaweza kugongwa, lakini kuna ile kama iliyokufunga. Leo kuna watu watawekwa huru, leo kuna watu watatoka katika. Amen. Majeshi, majeshi, unaona kamba za mauti zilizunguka mafuriko. Zaburi 18 mstari wa 4. Hebu fungua pale Zaburi 18 mstari wa 4. Fungua haraka haraka, Zaburi 18 mstari wa 4. Nasoma maandiko yanasema hivi, kamba za mauti zilizunguka. Hebu sema kamba za mauti zilizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Angalia hapa, kamba za mauti zimekuzunguka, mafuriko, yani wingi wa uovu ukakujaa, ukaingiwa na hofu, ukaingiwa na uoga. Leo nasema katika ulimwengu wa roho, ile hofu iliyowekwa kwako kwa wingi wa mafuriko ya uovu, kwa ile kamba ya mauti, kwa jina la Yesu leo tutaikata. Wewe utakuwa huru. Mauti sio sehemu yako. Hebu sema mauti sio sehemu yangu. Imeandika Zaburi pale 108 mstari wa 17. Maandiko yanasema hivi, Zaburi 108 mstari wa 17, maandiko yanasema mauti haitanipata. Amen. Maandiko yanasema hivi, sitakufa bali nitaishi, nitayasimulia matendo ya Bwana. Mwambie rafiki yako, sitakufa bali nitaishi. Hiyo ni Zaburi 108 mstari wa 17. Sitakufa bali nitaishi, nitayasimulia matendo ya Bwana. Hebu sema sitakufa bali nitaishi, nitasimulia matendo ya Bwana. Amen. Hata shetani anajua andiko hilo, lakini aliye mwenye haki akilitamka andiko inatokea vile vile alivyotamka, maana anayesimamia maandiko ni Roho Mtakatifu kwa neno la Bwana. Ni Bwana katika Roho Mtakatifu asimamia maandiko yote ambayo utakayoyatamka wakati wa maombi yako katika jina la Yesu. Ile mauti iliyotengenezwa haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Walitengeneza mauti wakiwa kwenye chumba cha giza, wametengeneza mauti wakiwa kwenye bahari, wametengeneza mauti wakiwa njia panda. Ile mauti imesukwa, haitakupata wewe, haitapata watoto wako, haitapata familia yako, haitapata mke, haitapata mume wako. Ile mauti iliyotengenezwa, ile ni mauti aina gani? Haitafanikiwa, haitafanikiwa. Mauti kwenye masomo haitafanikiwa, nasema haleluya. Majeshi, majeshi, mwambie rafiki, mauti haitanipata. Majeshi, majeshi.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Zaburi 116, Zaburi 116 mstari ni ule wa 3. Zaburi 116 mstari ule wa 3, maandiko yanasema hivi: kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona taabu na huzuni. Tunaona kamba za mauti, kamba za mauti zinasababisha mambo mengi. Amen. Majeshi, majeshi, kamba za mauti zinasababisha mambo mengi, yaani zikizunguka, zikikufunga kamba za mauti zikikuzunguka, shida za kuzimu zinakupata. Aha, alafu unaona taabu na huzuni, unaona taabu na huzuni. Hebu sema kwa jina la Yesu, ile shida ya kuzimu iliyonipata kwa kufungwa na kamba za mauti, sema kwa sauti, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ile shida ya kuzimu iliyonipata kwa kufungwa na kamba za kuzimu, kwa jina la Yesu, ile taabu, ule huzuni ulionipata kwa jina la Yesu, ninauharibu leo, nasambaratisha leo, nakata kamba leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, inasambaratisha leo kwa jina la Yesu. Hebu sema nakata, kata kwa jina la Yesu. Hebu piga Yesu makofi mazuri, haleluya. Ramakashakata. Majeshi, majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie rafiki, rafiki, ili kweli na amina. Mwambie ili kweli na amina. Shida yako ni kutokufuata sheria. Mwambie rafiki, ili neno ni kweli na amina. Ukisimama leo, kamba zote zilizofunga maisha yako, kamba za uovu zitakatika, zitakatika, zitakatika. Hebu sema katika, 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 katika. Hebu omba kidogo hapo umekaa. Kata, kata kamba, kata, kata kamba. Kwa jina la Yesu. Kata, kata, kamba. Kwa damu ya Yesu. Majeshi, majeshi. Wewe nikwambie mtumishi wa Mungu, Mungu amekujalia neema leo. Ile kamba iliyofunga maisha yako, hiyo kamba itakatika kwa jina la Yesu. Mungu amekujalia neema na uzima leo. Mungu amekujalia neema. Hii si jambo la mzaha. Bwana amekujalia neema. Bwana sikia sauti. Bwana amekujalia neema. Ile kamba iliyotaabisha maisha yako itakatika, katika, katika kwa jina la Yesu. Haleluya. Yaani uko ndani kamba zitakatika kutokea kwenye ukoo mpaka mahali ulipo, zitakatika, zitakatika, zinakatika, naona zinakatika. Haleluya! Hebu sema katika kwa jina la Yesu. Amen. Kuna kamba za watu wasio haki, kuna kamba kabisa za wasio haki, watu ambao ni waovu, ambao wanaishi katika maisha ya ubaya, maisha ya kutendea wengine maovu. Yesu alifika mahali akasema, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake, yaani ndugu wa nyumbani, yaani watu wa ukoo, yaani majirani, yaani rafiki unaofanya kazi naye, yaani unayesoma naye, yaani anaweza kuwa mwalimu ama akawa mwanafunzi ama akawa mpishi ama akawa jirani yako ama akawa mtu unayefanya naye kwenye ofisi, yaani ikawa yeye ndiye anakuendea katika laini za kichawi, akakuendea katika laini za uchawi. Na leo kwa jina la Yesu natembea katika frequency ya Mungu, mahala popote kuna uovu katika maisha yako, unakata kamba zao, nakata kamba zao. Kuna kamba za watu wasio haki, yaani watu ambao yaani hataki uendelee. Kwa 116 mstari wa 19, 116 verse number 61, that is Psalms, Zaburi 119, 119 verse number 61. Hivi ndivyo Biblia inasema, kamba za wasio haki zilinifunga, sikuisahau sheria yako. Amen. Hapa kamba za wasio haki zilinifunga. Watu wakifungwa wanasahau sheria ya Bwana. Kuna watu wakifungwa kwenye biashara wanasahau kama kuna Mungu anayepeana biashara. Kuna watu wakifungwa na kamba za wasio haki, wakifungwa kwenye eneo aidha la masomo, wanasahau kama kuna Mungu. Kuna watu wakifungwa kwenye familia zao, atakuvusha na watoto wako, atakuvusha na familia yako, atakuvusha, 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 atakuvusha. Hebu sema navuka kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi, unaona kamba za wasio haki. Amen. Nilikwambia ufufuo na uzima tunasimama kwa neno. Ukisimama na neno unakataa upunguzi shida uliyokuwa nayo na maisha yako yanakuwa sawa kama Yesu alivyosema. Amen. Biblia inasema ya kwamba ukijua kweli, ile kweli itakuweka huru. Tena Mwana akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli. Amen. Mwana akikuweka huru utakuwa huru kweli. Andae meza ya baraka, andae meza mbele za adui zako, wanaokunenea mabaya, wanaokufanyia mabaya, wanaokushauria mabaya, wanaokula kiapo kwa ajili ya mabaya juu ya maisha yako, mabaya yao ni ya wenyewe wao, lakini wewe ni yako tukushakama. Kuna kitu kinaitwa kamba za nira. Hebu sema kamba za nira. Wale ambao wanajua kulima na ng'ombe wanajua kamba ya nira. Nira ile mnaweka kwenye shingo za ng'ombe wawili. Kuna kamba huwa mnaweka hapa, mnaweka miti miwili, alafu unafunga ile kamba, inaitwa kamba ya nira. Kamba ile unaweza ukafunganishwa na shetani, ukafunganishwa na watu wabaya, ukawa wewe ulikuwa mzuri mbili tatu nne wiki mwezi, na yeye atakuwa wa nane ama wa 10. Leo Bwana akuchagulie watu wa kwenda nao. Bwana akupe watu wa kwenda nao. Bwana akupe watu, Bwana akukonekti na watu ambao watakuinua kiuchumi, watakuinua kibiashara, watakuinua kindoa, watakuinua. Kuna siku moja tu, kuna siku moja tu utakaa kwenye stuli inayoandikwa jina taabu, na kuna siku moja utaonja kikombe cha pombe, kuna siku moja utaonja kikombe cha bia, lakini nena kwa jina la Yesu na kuonya leo kwa damu ya mwana kondoo, achana na wao, achana na wao. Kanisa na watu waovu utaona taabu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia Isaya 58 mstari wa 6, Isaya 58 mstari wa 6. Aha, Isaya 58, kuwaacha huru walioonewa na kwamba mvunje kila nira. Haleluya. Unaona kamba za nira na kuna nira yenyewe. Alafu juu tunaona kwamba saumu ni mfungo. Fasting is not a kind of fast that chosen. Umechoose fasting kufanya nini? Kumbe wanaofunga huwa wanafungua vifungo vya uovu. Wanaofunga huwa wanafungua vifungo vya uovu, kwa sababu kufunga, Yesu alifika mahala pengine akaambia wanafunzi wake, namba hii haitaki ila kwa kufunga na kuomba. Amen. Mpaka ufunge, anaifunga kuanzia leo kwa jina la Yesu, anaifunga kuanzia leo, ile kamba ya uovu iliyomfunga ikatike kwa jina la Yesu. Wewe katika kwa jina la Yesu, sema katika kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi, ehe, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, aha, na kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Hebu sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, ile nira niliyowekewa na kuzimu na mashetani na wanadamu na wachawi na waganga na marafiki wakanifunga, ili mimi nisifaidike.
Naivunja, naivunja, naivunja. Hebu sema funika, funika kwa jina la Yesu. Majeshi, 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 majeshi. Biblia inasema ole wao. Hebu sema ole wao. Hebu sema ole wao wavutao uovu kwa kamba za ubatili. Ole wao. Majeshi, majeshi. Nawaambia hao waliokufunga wewe na kamba zao, ole wenu mliofunga watu wa Mungu. Biblia inasema ole wao. Hebu sema ole wao wavutao uovu kwa kamba za ubatili. Kamba za ubatili ni nini? Ubatili. Eh? Ubatili. Nani na Biblia ya Kiingereza? Hebu soma Biblia ya Kiingereza. Biblia ya Kiingereza. Haleluya. Isaiah chapter 5. Isaiah chapter 5 verse number 18. Isaiah chapter 5 verse number 18. Hebu fungua pale haraka haraka. Isaiah 55, chapter 5. Isaiah chapter 5. Sorry, Isaiah chapter 5 verse number 18. Kiingereza soma kwa Kiingereza ikisemaje?
Woe to those who draw
Ha?
Woe to those who draw iniquity in cords of vanity, and sin as if with a large cloth.
Aha. Aha. Vanity. Yes, vanity. Vanity. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu huwa wanavuta uovu wanauleta kwa watu kwa kamba za ubatili. Naelewa mtu wa Mungu? Unakuta dada mzuri amejaziwa udhalimu wa uovu, amejaziwa uovu na akafutwa na kamba za ubatili. Yaani utakuta jamaa mzuri kabisa, si betri zetu zipo. Yaani unakuta kabisa dada ama mtu mzuri, mzee mzuri, ndoa ya mtu mzuri imefufiwa na ubaya, urefu. Wale wanafufia urefu ule, wanauvuta uovu kwao, hawana urefu, lakini kuna watu wanaovuta uovu kuuleta. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa mtu wa Mungu? Kuna watu wanavuta uovu kuuleta. Uovu haupo, lakini kunao wameweka na shetani wavute uovu waulete. Sasa wakivuta uovu, kuna kamba zao wanazovuta nazo za ubatili. Wakivuta uovu wanauleta kwao. Ndio Biblia inasema ole wao wavutao uovu kwa kamba za ubatili. Hebu sema maneno haya, sema ole wao. Sema ole wao wavutao. Sema tena ole wao wavutao uovu kwa kamba za ubatili. Sema tena kwa kamba za ubatili. Kwa jina la Yesu. Naofyeka, naofyeka, naofyeka kwa jina la Yesu. Nawafyeka kwa jina la Yesu. Na hiyo andiko isome mpaka mwisho. Soma hiyo andiko mpaka mwisho. 1, 2, 3. Ehe. Kumbe sikia, na dhambi kwa kamba za gari. Na dhambi kwa kamba za gari. Sasa hizi ni kamba gani za gari zinavuta dhambi? Eh? Yaani ole wao wavutao uovu kwa kamba za ubatili na dhambi kwa kamba za nini? Za gari. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia gari imekwama, huwa inavutwa. Huwa inavutwa, kamba yake inaweza kuwa nyororo. Inaweza kuwa nini? Nyororo. Kwa sababu nyororo kukatika sio rahisi. Kamba zingine zile za nyuzi zinaweza zikakatika kwa sababu ya uzito wa gari hii. Unaelewa mtu? Lakini sasa kuna kamba ambazo zinafuta dhambi. Zinafuta dhambi, zinaileta dhambi iingie mahali ambapo haistahili kuingia. Kuna watu wanalazimisha.
Dhambi iingie mahala ambapo haingii, mahala ambapo haiwezi kaingia, lakini wanaivuta iingie pale. Mwanangu, acha leo nikwambie neno moja, wote wanaovuta dhambi kwako kwa kamba zao za chuma, kwa jina la Yesu ninaamuru kuanzia leo ile roho ya Bwana iwapate kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi, unaelewa mtu wa Mungu? Yaani kuna watu wanalazimisha jambo liwe lile ambalo sio hilo, wanalazimisha liwe ndio hilo, lakini sio hilo. Mwambie rafiki yako usilazimishe jambo ambalo sio hilo. Mwambie usilazimishe jambo la ubatili, sio mwambie, mwambie kabisa usilazimishe jambo la ubatili katika maisha ya watu wengine. Halo, kuna watu hapa stori zao wanapigiwa stori zao za ubatili ambazo sio sawa, ila zinalazimisha ziingie kwao. Unaelewa mtu wa Mungu? Kuna watu wanavuta dhambi iingize mahali ambapo haiwezi ikaingia, lakini wanailazimisha. Hebu sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu, yeyote yule anayelazimisha uovu ndani ya maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, uovu huo ubackfire, backfire kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupige hatua, hebu sema piga hatua. Amen, amen. Mithali sura ya 5 mstari wa 22. Uone kamba za dhambi sasa. Hapa kuna kamba za dhambi. Unajua kamba hizi za dhambi, mtu anaweza akafungwa kwenye kamba za dhambi, ikawa maana amefungwa kwa kutenda uovu ama kutenda dhambi, aweze akatoka. Anampenda Mungu, lakini dhambi, kuna kamba fulani ya dhambi. Anapenda sana kumtumikia Mungu, lakini sasa kuna kamba ya dhambi imemfunga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu, lakini pale leo naona mambo yamechanganyika changanyika, hajui afanye namna gani. Leo nina habari njema leo ambayo inaweza kukutoa kama uko tayari kutoka. Nina habari njema kwako ya kwamba Bwana ambaye anaipasua miamba, aliyetengeneza katikati ya bahari ya Shamu kwa wana wa Israeli, leo hatakata ile kamba. Itakatika leo kwa jina la Yesu. Itakatika leo kamba za dhambi, itakatika leo kwa jina la Yesu. Halo, halo, sema kwa jina la Yesu. Unaona kabisa mtu wa Mungu, unaona kabisa mtu anataka anasali vizuri, sisemi ile ombi ni mbaya, ni nzuri, ni nzuri kabisa, lakini pamoja na kuomba ile ombi haujakata kamba. Maria Mtakatifu aliyejawa neema, lakini sasa haujakata kamba, kwa sababu unaona anasali, akimaliza kusali yuko kwa pombe, yuko kwa sigara, yuko kwa miraa. Kwa sababu gani? Kuna kamba imemvuta. Wewe enda tu, lakini tuko na wewe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ile kamba ipo, waliokufunga wako pale wanafurahia. Wewe enda tu ukasali Maria Mtakatifu na baadaye tunakufunga hapa. Unasikia kabisa kwa jina la Yesu nafyeka, nafyeka wachawi, nafyeka, lakini baada ya kufyeka yuko dhambini. Ni kamba kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kamba kabisa imemfunga ili yeye atende uovu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kamba za dhambi zilizonifunga. Sema kwa kamba za dhambi zilizonifunga kwa jina la Yesu. Leo nazikata kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Unakuta kabisa mtu yuko pale anasali kabisa, anapiga swala 5 kwa siku, lakini pale utamwona kabisa anapiga na maji yake, anaosha mdomo wake, anaosha mikono, anaosha kichwa, anaosha miguu, lakini akitoka pale, akitoka kupiga chini na kichwa, anatoka hapo anaenda kuiba mtu wa mtu, akitoka hapo anaenda kula miraa, anakula shida yake, lakini.
Anapiga kabisa Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, lakini akitoka pale, yule mtu akitoka tu, kamba za dhambi. Hebu sema kamba za dhambi. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ili aidha Mkristo aliyeokoka ama hajaokoka, kile cha muhimu hapa, ili aidha Muislamu aliye anayeswali sala zote tano anasiye sali, ili aidha Muhindi anayepiga buddhist zake, hapana. Ili ni kwa mtu anayejua Mungu anayemwabudu, akijua Mungu anayemwabudu kwamba yeye atendi dhambi, haya basi na yeye apase kutenda dhambi, maana Biblia inatuambia Mungu sio rafiki ya wenye dhambi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kabisa Mungu, yaani afanyaye dhambi anajifanya kuwa adui wa Mungu. Amen. Unaelewa cha Mungu? Afanyaye dhambi anajifanya kuwa nini? Adui wa Mungu. Muulize wewe rafiki yako na muulize rafiki yako na Bwana Yesu asifiwe. Muulize rafiki yako, umefungwa wapi katika kamba hizo zote? Umefungwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie sasa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akifungwa aweza akapenya kwenye maisha yake. Mtu akifungwa kwenye eneo yoyote ya maisha yake hawezi kabisa kupenya kwenye maisha. Halo? Dada, ukifungwa hawezi kabisa katika eneo ya maisha yako ya baadaye, aidha maisha ya kazi, ukifungwa na hao wanaofunga watu, huwezi kabisa kufanikiwa. Lakini leo ukiamua kwa jina la Yesu, kuwa Maria kwa jina la Yesu, ukiamua binafsi na Yesu Kristo, ili uconnect na mbingu, ili uconnect na Yesu, ili upenye kwenye maisha. Haleluya! Nchi inaweza ikafungwa, nchi kabisa inaweza ikafungwa ikawa yaani mahali popote ambapo kuna nchi, yaani mamlaka kuu ya aliyetawala nchi, mamlaka pale juu yakiharibika katika ulimwengu wa roho, siku zikiharibika na huku chini wako kunaweza kuharibika. Inabidi manabii wa Bwana wasimame tena katika nchi, inabidi nabii wa Bwana wasimame tena katika nchi. Manabii watakaosimama, wakisimama nchi itanyooka. Nabii kazi yake ni kuonya. Hey, hey, hey. Haleluya! Inataka watu wasimama kwenye nafasi zao. Bwana Yesu asifiwe. Sipige makofi hapo, sema haleluya. Unaelewa mtu Mungu? Nabii kazi yake ni kuona nchi, ni kuona nchi maana inapoelekea, anasimama anaigeukia, aidha anaiambia kanisa tuende kwa ajili ya nchi, ama anageuka anaonya aliyeongoza nchi, anamwambia ewe rais, nchi hii haiendi kama vile inastahili kwenda. Nchi hii inastahili iende sawasawa na mapenzi ya Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanisikiliza mtu wa Mungu, nisikiliza, ongea na vitabu. Hasa na Biblia, nisikilize hapo. Yaani nchi inakuhitaji wewe. Nchi inakuhitaji wewe usimame kwenye nafasi. Ukisimama kwenye nafasi uone pale panapostahili. Anaochukua nyota za watu, hawe ni mbunge, hawe ni rais, hawe ni nani, hasambaratike. Tunanyang'anya nyota zao, tunanyang'anya kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sikiliza mtu wa Mungu, kuna watu wanaokaa mahali wanasuka maovu ya mpate mtu. Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna watu wanaendelea kimaisha kupitia maisha ya watu wengine kwa sababu waliwafunga na kamba za kwao. Kuna watu wakikufunga kwenye wholesale yao, wewe utahangaika, utakuwa na watu na hela, utakuwa na watu na pesa mingi, utakuwa na watu wanafanya kazi kubwa, lakini ukiamka uko kitandani, kumbe wakati huo ulikuwa kwa mtu wa wholesale mahali, ulikuwa kwa mtu wa hardware mahali, ulikuwa kwa mtu wa supermarket mahali, ulikuwa kwa mtu wa ofisi yake mahali. Nasema na wewe leo kwa jina la Yesu, kama unaelewa hii kwa jina la Yesu, yeyote amefunga maisha yako mahali anapokaa.
Majeshi, majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Shughulikia eneo yako ya maisha, utaona vile utanyooka. Nchi majeshi, majeshi. Najua iko live, kila mmoja anaiona. Nasema na wao bila kuogopa kitu cha mtu yeyote anayetaabisha watu, anayetaabisha watu, hawa bungeni ama hawa kwa fito za kuzimu, kwa jina la Yesu, anayefunga maisha ya watu, anayefunga watoto wetu wakiwa mashuleni, kwa jina la Yesu, anayefunga ndoa zetu, anayefunga biashara zetu, kwa jina la Yesu, tunamuondoa, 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 tunamuondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu tunamuondoa, tunamuondoa kwa jina la Yesu. Hebu simama kidogo, yakasokababa, simama changamka, yakasokababa, yakabasokababa, yakasokababa, changamka, weka baba, yakabasokababa, yakabakababa, yakabasokababa.
Achia afya za watu. Naziendea, naziendea ile kamba iliyofunga watoto wangu, ile kamba iliyofunga kwa jina la Yesu, ile kamba iliyofunga biashara yangu ili isiendelee, ile kamba iliyofunga masomo yangu, ile kamba iliyofunga maisha yangu, ile kamba kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa mikono yakasakaba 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 yakamasokebe yakamasakaba yakasakaba yakasakaba yakakakamba kakakamba yakasakaba yakakakamba yakakakamba zao maisha yako yakakakamba katika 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 katika